Bwana, leo niko na Sheikh Sharif Firdaus, mmoja kati ya mashehe ambao wana kipaji cha aina yake, mwenye karama ya kuomba dua toka udogoni mwake. Leo nipo naye hapa na sio rahisi kumpata Sheikh Sharif Firdaus, mmoja kati ya tunu ya taifa katika mashehe katika nchi yetu ya Tanzania. Tuzungumze naye kwa sababu kuna mengi ambayo yapo, kubwa zaidi ni kuelekea katika mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba watakuwa pale Zanzibar kutupa karata yao ya mkondo wa kwanza nusu fainali dhidi ya Stellenbosch ya pale Afrika ya Kusini. Sheikh Sharif, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Naam.
Naona sasa hivi ukiangalia kwenye vyombo vingi vya habari, mitandaoni, mashehe wote wachungaji wanaizungumzia Simba nusu fainali dhidi ya Stellenbosch katika visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar.
Oho, jambo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuwa ni desturi yangu na ni ada yangu. Sisemi ila nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kipekee na fursa na kibali na nafasi ambayo ametujalia kuweza ni kukutana. Kama alivyokushasema si rahisi sana, sababu ukija kwangu muda mwingi nakuwa ni mwenye kutingwa, lakini pia tumesema mengi mpaka tuwafikia tamati. Waniuliza masala haya ya kimichezo. Mimi kwanza sio mtu wa michezo, sio mtu wa mipira kabisa, ya masuala ya michezo hapana. Jua kila mambo yana watu wake, ila sasa na wala sipendi masuala ya mipira haya. Ile ikitokea siku Yanga imefungwa mimi naumia. Sasa usiniulize kwamba mimi timu gani.
Ikitokea Yanga imefungwa unaumia.
Na timu Yanga ikifungwa mimi naumia. Lakini pia timu za mipira zikiwa zinacheza hizi, basi huwa mimi naziombea, sababu mpira ni kama tunasema ni kama burudani. Na ndio maana huwa nawasisitiza wengi sana kwamba wanapokuwa wanashikamana masala mipira haya, isikupelekee hii mipira ikakufanza kwamba usitekeleze ibada ya swala, usifanye ibada, na huo utakuwa ni ujinga mkubwa.
Kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch ya Afrika Kusini. Shehe, ukitazama Simba najua kwamba pamoja kwamba ni mtu wa ngazi ya juu katika imani, lakini pia kuna namna fulani ambavyo unasikia, unaona kupitia haya michezo, sidhani kama ni dhambi.
Yeah. Kwa hiyo Simba kwamba inakwenda kucheza, mlitaka mimi nifanye vipi sasa hapo?
Nitaka tuzungumzie kidogo Simba Sports Club kuelekea mchezo huo.
Kwamba nizungumzie vipi? Ndio nakusikiliza wewe na ndio niambie.
Kila unavyoona Simba uko na nafasi ya kutoboa katika mchezo huo.
Yeah. Sasa mambo si hayo bwana. Kwamba nimekwambia awali mimi si mtu wa michezo, ila unapoingia kwenye point kama hivi inapendeza, just good. Simba wanaelekea kucheza Zanzibar kule kwa watani wangu. Unajua mimi Mnyamwezi, nina haki sana mimi ya kuwatania wa Zanzibar, japo watu hawajui. Sisi Wanyamwezi na Wanyamwezi na Wazanzibari au Wapemba wa Unguja ni watani. Sisi ndio tulikuwa tukilima mashamba yao ya karafuu.
Mwezi na mtu Unguja na Mpemba ni watano.
Ni watani, ila halipingiki. Kwa hiyo nawaombea dua nakwenda kwa watani wangu, na niseme tu nisipepese, mimi ni kipenzi cha Mungu na mimi ni sharifu. Just nakiamini kile ninachokifanya. Sisi tuko karibu zaidi na Mungu. Kwa hiyo tukisema na Mungu anatusikiliza. Na ukweli usemwe kwamba Simba mechi wanayokwenda kucheza katika ardhi ya Zanzibar, mimi kama Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, kipawa ambacho Mungu amenijalia cha kuweza ni kuona, basi wanakwenda kushinda.
Simba anakwenda kushinda.
Simba wanakwenda kushinda. Mimi si niko hapa. Yeah.
Kwa nini anakwenda kushinda?
Ni kwa sababu kwanza wanacheza ni siku nzuri. Wanacheza siku ya ushindi, siku ya Jumapili. Na time ambayo wanakwenda kucheza ni saa ngapi ile umesema? Ni muda mzuri sana. Jue kuna muda mzuri na muda mbaya. Kuna siku nzuri na siku mbaya. Kwa hiyo mtu ukimsikia mtu anakwambia hakuna siku nzuri wala siku mbaya, huyo atakuwa na matatizo. Kwa hiyo lazima siku nzuri iwepo na siku mbaya iwepo. Kwa hiyo Simba wanakwenda kucheza, wanakwenda kunikofaulu kwa sababu lakini pia wameungana. Swala zuri la kushikamana. Na kule Zanzibar uchawi kule ndo kwenye miamba. Naposema miamba kule ndo masharifu, lakini Zanzibar kule kuna miamba hasa ya vitabu. Kwa hiyo kuna bila kupepesa kwamba wamekwenda sehemu ya magwiji ya miamba. Kwa hiyo dua zipo, vitabu vitapigwa kuhakikisha kwamba siku hiyo Simba inakwenda kupeperusha bendera biidhnillah.
Hiyo Zanzibar Simba anakwenda kushinda kwa sababu kuna miamba.
Wameungana na Zanzibar kuna miamba, wamekwenda jikoni huko.
Kwa nini Jumapili ni siku Ya bahati la kwa nini saa 10 na kwa nini muda wa saa 10 ni muda mzuri pia kwa Simba?
Kwa timu ya Simba ile. Ni muda wao mzuri kwa sababu kutokana na rangi. Ujue hizi rangi zinakuwa zina mambo mengi sana. Kwa hiyo hii ni falsafa kubwa sana, na hii ni elimu kubwa sana kusema tuichambue. Ila kwamba kila mmoja mwenye matumaini haya basi afanye ajue kwamba Jumapili Simba inakwenda kushinda. Simba inakwenda kushinda. Mimi si mtu wa mipira, nishakwambia toka awali, ila siku ikifungwa ni Yanga basi naumia.
Umeona nini?
Nimeona.
Yaani mtu ambaye kifungo Yanga anaumia alafu unaitabiria Simba ushindi kwa mchezo, kuna kitu umekiona Sheikh?
Hapana, mimi ni sheikh wa watu wote na ni sharifu wa watu wote, kwamba huwaombea watu wote pasina kubagua dini zao, lakini pia alikadhalika pasina kuwabagua kwamba hawa ni watu fulani watu fulani, la. Na wao wamenitaka kabisa niwaombee. Kila siku napigiwa simu na yule bwana anaitwa si Kisugu si nani? Kisugu ananipigia kwa Simba yule. Hunipigia simu sana yule, yule ni rafiki yangu Kisugu, ni rafiki yangu sana sana. Just yeah.
Kama uko radhi, tunaomba tumpigie Mikoi Kisugu ambaye ametutuma kwako kwa shughuli hii ya kwamba uombee dua wekundu wa Msimbazi Simba ili weze wakaibuke na matokeo mazuri katika mchezo wao nusu finali.
Yeah.
Tunaomba tumpigie.
Ndio. Asante sana.
Tumpigie Mikoi Kisugu simu kama unavyoona inaita hapa. Okay.
Halo.
Hello Mikoi Kisugu.
Naam, nakupata.
E bwana, uko moja kwa moja na waandishi wa habari hapa, tuko katika ofisi za Sheikh Firdaus. Kubwa zaidi ni lile ambalo ulitutuma lakini pia uliloliomba kwa Sheikh Sharif Firdaus ya kwamba aweze kuifanyia dua timu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho ambao unaenda kufanyika pale visiwani Zanzibar dhidi ya Stellenbosch ya pale Afrika ya Kusini. Sheikh Firdaus tunaye hapa na dua hiyo tayari ameshaifanya. Labda tuje kwako wewe kwa hiki ambacho tayari kimeshafanyika, ombi lako kutimia.
Kwanza niwapongeze sana waandishi wa habari baada ya kukupeni maoni kwenda kumuona Sheikh Sharif Firdaus, kwa sababu ni mwamba huyu ambaye mimi namwamini sana kwenye dua na sala na kuweza kuwasaidia Watanzania na wale ambao wasiokuwa Watanzania. Kwa hiyo kufika kwa Sheikh Sharif Firdaus, mimi nafikiri kwanza sisi kama mimi kama Kisugu nimefaradika sana kuona namna ambavyo mmekisikia na mmesikia yale matakwa ambayo mimi natamani, lakini pia niwaambie waandishi wa habari, nanyi mtafaidika kutoka kwa Sheikh Sharif Firdaus, kwa sababu na imani dua litakaloombwa, lakini pia nanyi nitawasaidia katika kazi zenu na maisha mengine. Lakini pia niwaeleze wa Tanzania kupitia ninyi waandishi wa habari, unapokwenda kumzungumzia Sheikh Sharif Firdaus, moja ni watu ambao wanasimama sana kwenye dua na sala. Niseme tu kinaga ubaga, nisiume maneno, niseme maneno hadharani kila Mtanzania asikie. Moja katika watu ambao nawategemea sana kuisaidia timu yetu ya Simba Sports kwenye dua na sala, basi ni Sharif Firdaus. Ni mtu ambaye lazima leo niseme, japokuwa ilikuwa siri, lakini nijua Tanzania niwaambie, ili pia na wao walipohitaji msaada kutaka dua na sala, basi wamuone Sheikh Sharif Firdaus, moja katika watu waliochangia ushindi wa Simba mkubwa kwenye dua na sala kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu alikuwa Sheikh Sharif Firdaus. Kwa hiyo niwaambie waandishi wa habari, leo mmefaidika kumuona Sheikh Sharif Firdaus, lakini pia mtafaidika, msikubali kuondoka Sheikh Sharif Firdaus awashike japokuwa kichwa na kuombea dua na mambo yenu wewe mazuri. Nimpongeze sana Sheikh Sharif Firdaus, lakini pia niwaambie Watanzania kuna wakati mwafaka wakipata basi kufika kwa Sheikh Sharif Firdaus, insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani, kwa kupitia Sheikh Sharif matatizo yao yatakwenda kutatuliwa.
Umejisikiaje baada ya dua hiyo kufanyika ambayo uliomba? Baada ya dua kufanyika umejisikiaje sasa Mikoi Kisugu?
Moja, nimejisikia na amani kuelekea mchezo wetu dhidi ya Stellenbosch ya Afrika Kusini, na hakika Firdaus aliniahidi kwamba mnakwenda kupata ushindi mnono, kwa sababu mimi namwamini sana na mkubali sana na mtu ambaye dua lake la kuwa mtakabari sana mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi na amani tutakwenda kufanikiwa katika hilo. Kwa hiyo kwangu mimi nimepata faraja na nimefurahi sana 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 kumsikia Sheikh Firdaus, kuona namna ambavyo anatusaidia sisi kama Simba Sports, hususan kama mimi ndugu yake, kuweza kuiombea dua yetu kupata mafanikio mazuri timu yetu.
Kisugu, wapo wanasimba wengine ambao tunaona wanatafuta wazee walipo, wazee wa ndumba.
Lakini wewe ukaona moja kwa moja maoni yako na mawazo yako na akili yako ikakuelekeza kwa Sharif Firdausi. Kwa nini hukutaka kwenda huko ambako wengine wanaenda? Tumeona wengine wanaona wanachinja mbuzi.
Kila mmoja anaamini katika imani yake. Kila mmoja atakwenda katika kile ambacho anachokiamini. Lakini mimi ni wasihi sana Watanzania tusimame sana kwenye dua na sala, kwa sababu Sheikh Sharif Firdausi yeye kikubwa anasimama kwenye dua na sala kumwomba Mwenyezi Mungu aumba mbingu pamoja na ardhi, kwa maana vinavyoonekana visivyoonekana. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba watakapofika kwa Sheikh Sharif Firdausi, kikubwa Firdaus Al-Sharif yeye anasimama kwenye dua na sala. Ndio jambo ambalo mimi linanifurahisha sana, na ndio maana linanipa nguvu mara kwa mara sana pindi ndipo ninapotokea jambo kumuona Sheikh Sharif Firdaus.
Bwana Mikoi Kisugu, niseme sana shukran sana ulipotutuma, tumekuja kutimiliza kile ulichotuagiza na jambo tayari limeshakamilika.
Nami niwashukuru sana waandishi wa habari, lakini niwaeleze Watanzania kupitia ninyi waandishi wa habari, Sheikh Sharif Firdausi hana ubaguzi. Yoyote yule ambaye atakayetaka kuombewa dua na sala basi afike kwa Sheikh Sharif Firdausi kuanzia siku ya Jumapili mpaka siku ya Alhamis. Naamini siku ambayo anapumzika ni siku moja tu ya Ijumaa. Mimi naamini kwamba wale ambao watajua namna ambavyo ya kufika, watu ambao wanatoka maeneo ya Mbagala, maeneo ya Temeke, maeneo ya Kariakoo, wanaweza kupanda gari ambayo inaelekea Mwandege au inaelekea Kisemvule, wakashuka geti la kwanza, wakimuuliza mtu yoyote basi watafika kwa Sheikh Sharif Firdaus Center. Mimi na imani kwamba watakuja kutatuliwa matatizo yao insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naamini kupitia Firdaus mambo yao yatakaa vizuri na yatakaa sawa sawa.
Na mtazamaji, ni Mikoi Kisugu huyo, shabiki wa Simba lia lia kweli kweli, ambaye alituomba tuje kwa Sheikh Sharif Firdaus kwa ajili ya kumhoji kuhusu na dua ile ambayo alimuomba ya kwamba awaombee wana Simba kuelekea katika mchezo wa marejeano kombe la shirikisho barani Afrika. Nadhani Kisugu mwenyewe umemsikia, kwa hiyo hakuna mjadala tena. Shehe Kisugu tumemsikia.
Naam. Na mimi nimesema kwamba nimefurahi sana mlipopiga simu yake hii. Nyie ni watu wa muhimu sana, waandishi wa habari. Na kumtanguliza Mungu, ukimtanguliza Mungu huwezi kukwama. Maadamu sisi wamefika kwetu, sisi tumewapa baraka. Zanzibar maadamu wanayavuka maji, ndivyo wanakwenda kuvuka katika dhiki, katika mitihani, na Allah akawasafirishe salama, waondoshee ajali mbalimbali za huko, katika ni maji watakaopanda ni ndege, kila usafiri watakaotumia, ili mradi wanasimba wote wawe katika ardhi ya Zanzibar. Hata kama ni kwa ungo, bismillah, we paa uende, inaruhusiwa. Nenda ili mradi ufike, ili mradi mkaungane. Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Yeah.
Nguvu moja kama slogan yao.
Nguvu ni moja ya. Yeah. Hatari sana.
Bwana, shukrani Shehe.
Asanteni sana. Mungu ajalie Tanzania salama na amani, na mtalie amfanyie wepesi Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar, Jamhuri ya Muungano wa Zanzibar, Daktari Hussein Mwinyi. Inshallah na sote Mungu atujalie kheri. Na kaka yangu Kisugu huyo, mwambieni mkimpata Sharif Firdaus Al-Qadri, ninampenda sana sana sana. Ni katika watu ambaye pia naye hana ubaguzi, ni mtu wa watu wote, ni star ambaye utamkuta mitaani humu, husema na mabodaboda, husema na nani. Ninampenda kwa uchangamfu wake na ucheshi wake. Hatukuwahi kuona na live, ila siku hata nikutana na live nitamwambia maneno haya. Mimi nina desturi ya kuappreciate kitu. Nampenda sana, nampenda sana brother wangu. Hata akisikia hii video akitizama, najua ataitizama. Nampenda sana sana sana, sababu kwanza si mnafiki. Mimi nikikujua mnafiki Sheikh, pita huku. Yaani kama ukiwa mnafiki mingi nikakujua, nakwambia pita huko. Lakini kisuka nyoka huyu. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri na amjalie salama, na nadhani siku moja tutaonana inshallah. Inshallah. Amin.